E bwana, sakata la Prince Mpumelelo Dube limezidi kuchukua taswira mpya ndani ya soka la nchini Tanzania, na wadau mbalimbali wakiweza kutoa maoni yao juu ya suala la Prince Mpumelelo Dube. Na tukumbuke Prince Dube ameambiwa kwamba aweze kutoa takriban milioni 765 ili kuweza kuondoka ndani ya viunga vya Azam Football Club, na inasemekana nyuma ya pazia kwamba nyuma ya Prince Mpumelelo Dube yupo kiongozi mkubwa kutoka katika klabu ya Young Africans ambaye ni Engineer Hersi ambaye ameweza kusukuma mvutano huu ndani ya klabu ya Azam Football Club dhidi ya Prince Mpumelelo Dube kuhitaji kuondoka hapo, na haya yamekuja baada ya mchezaji huyo kuhitaji kuondoka kupata changamoto nyingine katika sehemu tofauti na Azam. Sasa inaelezwa kuwa katika mechi kadhaa Prince Mpumelelo Dube amekuwa akionekana mechi za Yanga, na mechi mojawapo basi ni mechi dhidi ya CR Belouizdad ya kule Algeria. Mchezaji huyo ama mshambuliaji huyo alikuwepo katika dimba la Benjamin William Mkapa. Hiyo inaashiria kwamba Prince Mpumelelo Dube huenda akajiunga na klabu ya Young Africans, na tukumbuke Young Africans waliweza kupokwa mchezaji Faisal Salum Feitoto ikiwa ni shinikizo la viongozi wa klabu ya Azam Football Club kumhitaji Feitoto ama Faisal Salum Feitoto Zanzibar Finest. Sasa kingine kinachosemwa zaidi ni kwamba wakala wa Prince Mpumelelo Dube amekuwa akionekana katika matukio mbalimbali ya Young Africans, na moja ya tukio ni pale Yanga alipocheza na National Ahli katika nchi ya kule Misri katika jiji la Cairo, basi wakala wa Prince Mpumelelo Dube aliweza kuonekana akiambatana na klabu ya Young Africans. Hivyo ni viashiria ambavyo vimeonekana na wadau mbalimbali, na za chini ya carpet zinasema wakala wake huyo tayari amekwisha kufanya mawasiliano na viongozi baadhi wa klabu ya Young Africans juu ya mteja wake huyo kujiunga na klabu ya Young Africans. Na Prince Mpumelelo Dube tukumbuke, amekuwa na kiwango bora zaidi katika Ligi Kuu Tanzania Bara, ingawa majeraha yamekuwa yakimpa wakati mgumu ndani ya kiwanja bwana. Hayo ndio ambayo yamejiri kuhusu Prince Mpumelelo Dube, na kuna uwezekano pia Prince Mpumelelo Dube tukamwona katika rangi ya njano na kijani katika mitaa ya Young Africans akitumika kama mshambuliaji mpya. Na tukumbuke toka Fiston Kalala Mayele ameondoka ndani ya viunga vya Young Africans, Yanga hajapata replacement ambayo imekuwa ni sahihi kabisa bana. Yapi maoni yako? Shusha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe. Bye bye.